Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mhandisi Godfrey Kasekenya amewataka wasimamizi na wakandarasi waliopata dhamana ya kutekeleza mradi wa ujenzi wa miundombinu ya usafiri wa mabasi yaendayo haraka hatua ya 4 kutokuwa na kero na kusababisha msongamano kwa vyombo vya moto wakati wakiendelea na ujenzi huo. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya utiaji saini mikataba minne ya ujenzi wa miundombinu ya usafiri wa mabasi yaendayo haraka, Mhandisi Kasekenya amewataka wakandarasi hao kuandaa mpango na utaratibu mzuri ambao hautaathiri shughuli za wananchi na watumiaji wa barabara, huku akisema anatoa pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya utatuzi wa changamoto mbalimbali za usafiri na kupunguza gharama za uendeshaji wa shughuli za kibiashara, kurahisisha mawasiliano kwa bei rahisi, huku akitaja kuwa miradi hii inatekelezwa ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020-2025.
Kati ya mikataba ya BRT iliyosainiwa leo, mikataba mitatu inahusu mradi wa ujenzi wa miundombinu awamu ya 4, yani BRT Phase 4, kutoka Maktaba mpaka Tegeta Dawasa. Vilevile mkataba mmoja unahusu uboreshaji wa miundombinu ya BRT iliyojengwa awamu ya kwanza katika barabara ya Morogoro, ambapo upanuzi utafanyika wa sehemu ya barabara kutoka Ubungo mpaka Kimara yenye urefu wa kilomita 5 kutoka njia 6 ambazo ziko sasa na kwenda njia 8. Kujenga njia za watembea kwa miguu na barabara za pembeni, yani service roads, na kuboresha makutano ya barabara kwa kuimarisha barabara za kuwezesha wanaopinda kulia na wanaozunguka kurudi walikotoka, yani loop roads. Pia inahusisha kuweka ngazi kwenye madaraja ya wapita kwa miguu eneo la Kimara na Moroko ili kuweka njia mbadala na kuvutia watumiaji wengi zaidi. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, mradi wa ujenzi wa miundombinu awamu ya 4, yani BRT Phase 4, ni sehemu ya mradi wa ujenzi wa miundombinu ya usafiri wa haraka wa mabasi uliobuniwa na serikali mwaka 2004 chini ya Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kwa lengo la kupunguza msongamano wa magari na kuongeza tija katika shughuli za kiuchumi kwa kupunguza muda na gharama za kusafiri. Mpango mkakati wa mradi huu umeendelea kuboreshwa na umeainisha barabara ambazo zitajengwa kwa awamu 6 kama ifuatavyo. Awamu ya kwanza imekamilika na ilihusu ujenzi wa miundombinu ya barabara yenye urefu wa kilomita 21.4 kutoka katikati ya jiji hadi Kimara, ikiwa na matawi mawili ya barabara za Magomeni hadi Moroko na Faya hadi Kariakoo. Mradi huu ulikamilika mwaka 2016 na unafanya kazi vizuri. Awamu ya pili ni ujenzi wa miundombinu ya barabara yenye urefu wa kilomita 20.3 kutoka katikati ya jiji hadi Mbagala, ambayo ujenzi wake unaendelea na unatarajiwa kukamilika hivi karibuni. Mradi huu unafadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania. Awamu ya tatu ni ujenzi wa miundombinu ya barabara yenye urefu wa kilomita 23.33 kutoka katikati ya jiji hadi Gongo la Mboto. Ujenzi umeanza Agosti 2022 na unategemewa kukamilika ndani ya miezi 24. Mradi huu unagharamiwa kupitia programu ya Dar es Salaam Urban Transport Project, yani DUTP. Awamu ya nne ni ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 29.13 ambayo tumeshuhudia utiaji saini leo na inahusisha barabara kutoka katikati ya jiji hadi Tegeta Dawasa pamoja na kipande cha kutoka Mwenge hadi Ubungo. Mradi huu Unagharamiwa kupitia programu ya Dar es Salaam Urban Transport Project DUTP. Awamu ya tano itakuwa ni ujenzi wa miundombinu ya barabara yenye urefu wa kilomita 27.6 ambao utatoka Ubungo hadi bandarini pamoja na kipande cha barabara kutoka Segerea hadi Kigogo na sehemu ya barabara ya Mbagala. Mradi huu utafadhiliwa na Shirika la Maendeleo la Ufaransa kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania. Ni imani yangu kwamba, na hasa kwa wale wanaosimamia barabara, kwamba yako mapungufu kadhaa ambayo yalikuwa yanaonekana kwenye miradi ya awamu ya kwanza na ya pili ambayo inaendelea kutumika. Tunaamini kwamba yale mapungufu yaliyojitokeza katika awamu za kwanza na za pili hatutegemei yajitokeze kwenye awamu hii ya nne, sababu tutakuwa tayari tumeshajifunza. Na kwa kuwa watendaji mpo, tunatamani tuone utaratibu wa usafiri huu uwe basi kama taratibu ambazo zinafanyika sehemu zingine, hasa katika nchi zingine. Tegemee watu wapande haya magari wakiwa wamevaa suti na wanaingia ofisini. Nadhani hilo swala liweze kuzingatiwa sana. Nimeona kwamba kuna mabadiliko makubwa ambayo wameweka katika hii. Nadhani likitekelezwa litakuwa limekaa vizuri sana, na hapo ndio mtakuwa mmesaidia sana kupunguza gharama. Baadaye ya watu kila mtu kwenda na gari yake ofisini, basi wazipaki, watumie usafiri huu wa umma ambao ukiwa bora utakuwa umempunguzia mtu muda, lakini pia umempunguzia gharama, lakini pia utakuwa unapunguza foleni kubwa sana ya watu kwenda na magari yao kila mtu ofisini. Kitu kingine ambacho pengine ni muhimu nikakisema ni kwamba nimemsikia Mheshimiwa mbunge Dr. Gwajima, mbunge wa Kawe, nakubaliana naye na nikiri kwamba limekuwa ni swala ambalo kila akisimama, mimi alikuwa akisimama tu najua atazunguka sana, lakini mwisho wa siku ataongelea swala la mafuriko katika eneo lake ambalo limekuwa ni adha kubwa kwa wananchi na hasa jimbo la Kawe, maeneo ya Basihaya, Nyaishozi na huko Dawasa. Na kama alivyosema mara kadhaa tumekuwa tukimjibu hivyo. Sasa kwa kuwa amelisema hapa na kwamba ametoa masikitiko yake, nitamwomba Mheshimiwa mbunge wa Kawe baada ya kikao hiki, mtendaji mkuu wa ujenzi wizara yupo, mtendaji mkuu kwa maana ya katibu TAMISEMI yupo, wote wanahusika hao, lakini pia mtendaji mkuu wa DART yupo, mtendaji mkuu wa TANROADS yupo. Mimi nadhani baada ya hapa Mheshimiwa mbunge, nadhani tulikuwa tunafanya mawasiliano tuweze kukutana baada ya hapa ili waweze kutoa position ya exactly nini tunategemea kukifanya, na kwa sababu umelisema hapa nadhani ni vyema sana liwe addressed, na kwa sababu mimi pia ndio nilikuwa najibu kama ulivyosema, ningeweza kukanusha, lakini kwa kweli ulilolisema ni sahihi, lakini nadhani kuna mipango ambayo inaendelea na takuomba baada ya hapo, nadhani kwa kuwa wote watendaji wapo watalifanyia kazi. Lakini swala lingine na hii natoa ni challenge kwa wenzetu TAMISEMI, lakini pia na wizara, hasa TARURA na TANROADS. Nilikuwa najaribu kufuatilia miradi mingi, nadhani tuwe na mkakati maksudi. Nimeona hata ule mradi ambao wamepata wakandarasi wazawa ni mradi mdogo kilomita 13. Nimeona miradi mingi ambayo imefadhiliwa na World Bank karibu hakuna mzawa. Sasa nikawa najiuliza, hivi bado hatua hiyo hatujafika? Na kuna kila sababu. Basi that could be a challenge to us. Kuna kila sababu ya kuona miradi hii mikubwa, basi hata tutafute namna ya kufanya kuona miradi hii mikubwa tunakuwa hata na kandarasi za Watanzania, na hii nadhani mnaweza mkalifanya kwa maksudi.
Tuone tunakuwa na miradi pia ambayo hawa wenzetu wanaifanya ambao ni Watanzania. Nadhani wengi nilikuwa naona wanaangalia kwamba mbona inakwenda hivi inakwenda hivi. Nadhani lazima tuwe na mkakati wa makusudi hizo taasisi TARURA na TANROADS, TAMISEMI na ujenzi. Hebu muangalie namna bora ya kufanya ili na sisi kampuni zetu basi ziendelee kuimanika. Mwisho, si kwa umaarufu, niwaombe sana mtakaosimamia hii miradi. Moja, kuhakikisha kwamba haiwi kero kwa watumiaji wa barabara. Dar es Salaam ni mji ambao uko very busy. Ukimpotezea mtu saa moja, saa mbili, unakuwa umemkwamisha. Muwe na mpango mzuri kuhakikisha kwamba katika ujenzi wa hizi barabara hawatengenezi foleni zisizo za lazima. Hilo la kwanza. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Rais siku zote amekuwa akiongelea kuhusu ubora wa miradi tunayojenga, value for money. Na hili linategemea sana na usimamizi wa hiyo miradi. Hatutegemei fedha kubwa hii ambayo Mheshimiwa Rais anahangaika, anatafuta, anaiweka, halafu tunakuta miradi hiyo inajengwa chini ya kiwango. Mradi unajengwa siku moja, kesho unakuta kama ni jengo limeharibika, limebomoka, barabara ina cracks, barabara haifai. Hapana. Lakini pia tukubali kwamba katika ujenzi wa hiyo miradi, hili ni jiji. Beautification ni kitu muhimu sana. Beautification ni kitu muhimu. Mji huu ni mji wa kibiashara, ndo sura ya nchi. Basi tujenge hizi barabara, hatutegemei kujenga tena, basi tujenge zifanane na jiji lenyewe la Dar es Salaam.